Niko na Mheshimiwa Abbas Tarimba na alikuja na kutazama mtanange kati ya Young African dhidi ya Kagera Sugar, Kagera Sukari, na atatuambia kitu gani ambacho amekiona katika mchezo wa leo.
Mambo matatu. La kwanza, sisi wana michezo tulipaza sauti kulalamikia uchezeshaji wa mpira wa miguu katika ligi ya daraja hili la Premier. Serikali imesikiliza kilio chetu. Waziri Mchengerwa alilizungumza, akazungumza na viongozi wa michezo wakiwemo TFF. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili, niipongeze serikali kwa kuiona hili. Lakini vile vile nawapongeza TFF kwa kuona hilo na kwa kuona kwamba wachezeshaji wake hawafanyi yale ambayo yapo kwa mujibu wa taratibu za uchezeshaji. Wamewasimamisha baadhi ya wachezeshaji kwa maana ya marefari, wamewapeleka semina. Maana yake ukisikia mtu anapelekwa semina alikuwa na upungufu katika kazi yake. Kwa hali hiyo, leo tulichokiona matokeo ya semina, wamechezesha vizuri. Si kwamba Yanga ameshinda ndio maana tunasifu, hapana. Tumeona uchezeshaji angalau unakuja sasa katika vile viwango ambavyo refari wa Premier League anatakiwa awe. Hivyo haya ni matokeo ya semina.
Ukiachana na hayo, wewe ni mwananchi, pengine labda unaona nafasi ya mwananchi kupata ubingwa, lakini pia mshambuliaji Fiston Mayele.
Sasa bwana, wewe unaniuliza Dar es Salaam bahari iko wapi bwana? Si unajua bwana, hiyo usiniulize swali hilo. Hilo vitu vilivyo wazi mara nyingi usiviulize.
Tambo zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Fiston Mayele, labda anashindwa kupata magoli zaidi ya mchezaji wa Namungo.
Nye bwana, acheni habari hizo bwana. Hizo habari ziacheni. Sisi tuangalie boli linavyopigwa. Wewe unaona ni mpira wa matumaini kabisa. Watu wanacheza mpira, yoyote yule mwenye uwezo na atashinda.
Umeridhika na uwezo wa Young Africa?
Sasa mimi kama sikuridhika nao itakuwaje? Mimi nimeridhika sana uwezo wa Young Africans.
Mwisho kabisa, kitu gani ambacho unapenda kuambia wadau wa soka katika msimu huu, kitu ambacho kimebadilika tofauti na misimu iliyopita?
Nachopenda kusema sisi wapenzi wa mpira wa miguu tungependa tuone timu zinatayarishwa vizuri, kwa sababu tunalipa hela kuingia uwanjani, na tunapokuja uwanjani tuweze kuona burudani, tuweze kuona ufundi, na kwamba timu bora siku ile ndio ishinde. Ndivyo tunavyotaka sasa.
Shukrani sana.
Asante.